Kwanza natanguliza samahani kwa kitakachozungumza.
Usijali, hamna shida mzee wangu, wewe zungumza tu.
Unakumbuka toka nimeondokewa na mke wangu yapata miaka 2 sasa na sijaoa.
Kweli nalijua.
Sio kama hakuna wanawake hapa kijijini, wapo, lakini nimejaribu kutafakari nikachunguza kwa undani kabisa, nimeona mke anapatikana nyumbani kwenu.
Nyumbani kwetu?
Mbona umestuka? Nyumbani kwenu ndipo kwenye mwanamke anayestahili kuoa mimi, kwa utafiti wangu niliochunguza hapa kijijini. Ndani ya nyumba yenu mnaishi watu wawili, ni wewe na mama yako mdogo, ambaye nimemuona mimi hasa anayestahili kwa utafiti wangu. Semeni, mbona umestuka katika hiki ninachozungumza?
Hivi hayo unayoyazungumza yanatoka kinywani mwako au?
Ndio mimi ninayeongea. Usifikirie ndoto labda pengine naota. Hapana, ni mimi mwenyewe, na haya ninayoyasema yanatoka moyoni.
Mzee Kamba Tatu, unanishangaza sana. Na wala sikutegemea kwa haya yote unayoyazungumza, kwa sababu wewe unasifikana hapa kijijini ni mzee mwenye busara, lakini kumbe busara yako ni tupu, eh? Na basi kama ni uzee ni utu uzima ni tiba, sio ya kwako wewe. Ya kwako wewe haitibu, na hata mgonjwa akinywa hawezi kupona. Wewe hujisikia aibu? Ina maana wewe mtu mzima una haya eh? Ujana wako wote umezunguka, hujaona mtu akumpelekea uo uzee wako, ukaona Semeni ndo anafaa kwenda kumfia. Kwa hiyo kaburi lako wewe umeona liko hapa, si ndio?
Semeni, hayo unayosema ni maneno tu. Kifo anapanga Mungu. Tembea kwenye makaburi utakuta hili la mtoto, kijana, mzee. Hiyo ni siri kubwa anayoijua ni Mungu peke yake. Lakini vile vile kumbuka, mimi ni kama maji, usipoyaoga utakunywa.
Kwenda zako huko wewe. Eti mimi ni kama maji, usipoyanywa utaoga. Kama wewe maji, basi maji yenyewe ni machafu, hayafai kunywa, hayafai kupikia, wala kwa kuoga. Upo?
Semeni, hata maji machafu watu wanatumia kuzimia moto.
Kwenda kazime moto kwako. Kama kwako kumewaka moto, hakuna maji ya kuzimia. Chukua maji yako machafu, nenda kazimie. Tizame sura lako.
Semeni, utakumbuka maneno yangu.
We mzee. Vipi mzee Kambarage? Nini hapa? Mbona umekaa hapa? Wewe nasemeni hapa kuna nini?
Yanakuhusu wewe.
Mimi hayanihusu mimi.
Wewe una akili timamu?
Jamani, zimejaa fulu. Mbona sio kawaida yake kusimama simama hapa njiani? Anatafuta nini hapa? Na huyu mzee nasemeni kuna nini hapa? Hapa lazima nijue. Mimi lazima nipekenyue, nijue hapa kuna jambo.
Bwana Juma, mimi nimekuita.
Nimekusikia mzee wangu.
Nadhani unafahamu yaliyonitokea toka nifiwe na mke wangu. Huu ni mwaka wa pili.
Ndio, najua mzee.
Nimeishi katika hali hii nikiwa na mawazo mazito sana juu ya kumwaza mke wangu, lakini imefika wakati sasa inabidi nioe. Katika kijiji hiki nimechunguza, kuna binti mmoja anaitwa Semeni.
Semeni.
Unamfahamu nadhani?
Semeni namfahamu vizuri sana mzee wangu.
Sawa. Hivi katika uchunguzi wako ana mtu yule?
Hapana, ana mtu.
Asante. Sasa itabidi unifanyie kazi moja. Wewe kama wewe, kwa vile yule ni kijana mwenzio, basi itabidi ukampe hizi habari taratibu ya kwamba mimi nahitaji. Uhitaji wangu sio wa kumchezea, ni kumuoa ili awe mke wangu.
Mzee wangu, swala hilo ondoa shaka. Nitamtafuta na nitaongea naye vizuri sana. Najua yule mtoto wa kike. Alafu wote ni vijana. Nadhani nitachomwambia hatokataa.
Yaani kwa majibu ulionipa napata faraja sana, inakuwa kama vile naye mwenzangu. Lakini kuwa makini wakati wa kumweleza habari hii,
Na leo sikuenda mzee wangu.
kama nitapata majibu yaliyo sahihi katika jambo hili.
Seme. Semeni.
Abema mbona?
Unafanya nini na yeye ndani? Ka. Choki kukaa ndani jamani. Hapo ulishaanza kulala.
Kumbe nifanye nini?
Tena wewe kama nguruwe. Shauri zako wewe.
Umeanza.
Semeni. Ujue kutoka rafiki yangu afariki kwa mzee Kamba Tatu. Yule mzee amekuwa amepata shida sana. Yaani amekuwa mtu yani ambaye kama yani muda wote yani kama mtu yani ambaye hana tamaa. Na utu uzima huyo alionao. Yaani si kama anakata tamaa vile ya maisha sijui.
Ni kweli mama mdogo unachokisema, na hiyo humtokea kila mtu anaofiwa, kwa sababu huwezi kujua walikuwa wanapendana vipi, wanaishije, mazoea yao yalikuwaje. Kwa hiyo lazima ajione yuko mpweke. Alafu sasa mimi kinachonishangaza, kwa nini anaendelea kuishi peke yake mpaka sasa, wakati toka mke wake amefariki ni muda sasa umepita. Alitakiwa na yeye apate mwenza wake pale wa kumsaidia kazi nini, hata akiumwa kalala chini yupo mtu wa kumsaidia, lakini peke yake kama vile anavyoishi na ule mji wake ulivyokuwa mkubwa.
Alafu sasa alivyo yule mzee, sio kwamba labda ana shida sana ya hela hela hivi, wala hana hata shida, kwa sababu yule alishaikuwaga kiongozi. Alafu mjini kule na vijumba jumba vyake. Kwa hiyo kodi kodi 200 200. Hani na wakiachana hivi, je, watu wengi nafasi wanaikodolea macho. Kwambia
Mamdogo. Mamdogo.
nini sasa ushaanza kukata.
Hey, we si useme tu mwanangu, semeni ile nafasi mwenzio nataka kuingia.
Semeni mimi sitaki bwana, mimi sitaki kabisa masiara yako, mimi sitaki. Nataka nione sasa hivi.
Mamdogo, basi basi ameisha au mpendi.
Haya bwana.
Baba mdogo, mimi natoka enda zangu huko kwa Jafari.
Watu na Jafari wao jamani. Kwa hiyo hapa nisingekuamsha.
Yaani nilivyomiss mimi nasubiria kuamshwa. Mwenyewe nilikuwa nategea time zangu zifike, niamke, niondoke.
Bibi leo umeaga, lakini huwa uagi. Sasa kama umeaga, sio ukienda huko bibi likwili mpaka asubuhi. Atakuchoka.
Mimi hata silali, nafua, napika, baadaye narudi.
Wai, jioni nahitaji upike mwenyewe. Usiingie jikoni.
Haya mamangu, sijali.
Sawa.
Na wewe unavyokujua cha uvivu.
Wewe cha.
Oho, Bwana Juma.
Shikamoo.
Ehe, Bwana Juma, nilipokuona tu roho yangu imetaradadi, najua sasa napata majibu yaliyo sahihi kwa jambo langu.
Na mzee wangu. Yaani mzee wangu wewe furahi.
Ndio.
Yaani sio yule msichana. Yaani yule Semeni anakaa yeye na mama yake mdogo. Nimepita pale kwake nakuta maana anaosha vyombo, maana afagia uwanja, mimi nikaona si kitu. Nikamvizia mama mdogo hapo ingia ndani tu. Mimi nikamwita yule msichana. Bwana Semeni, nina maagizo yako.
Ehe.
Akanambia kwa nani? Kaambia kwa mzee Kamba Tatu. Kaambia bwana mzee Kamba Tatu anakupenda. Lengo la mazumuni kukuoa sio kukuchezea.
Sadakta.
Akasema kweli? Kaambia kweli. Alicheka. Balani.
Bwana we.
Ah.
Ha?
Mwanangu poa. Kaambia bwana ndugu yangu bwana fanya juu chini, ujumbe ninaokupa usiusaliti. Kaniambia bwana sawa. Maneno nimeyapata ila sio sasa hivi, jibu nitakupa siku nyingine. Kaambia bwana niambie bwana mzee uko na mzee huko nikimwambia huko hajisikie raha. Kaambia sijakataa ila nitakupa majibu.
Hakutaja ni muda gani?
Kwa kweli aliniambia ni muda gani, ila kwa 100% unaoa.
Bwana we.
Haki ya Mungu akatai.
Una hakika na unachokisema?
Mimi bwana ujumbe unipe zaidi ya huo hakuna mwingine zaidi ya huo. Kaambia bwana nitakupa jibu lakini sio sasa hivi. Ni lini? Kaniambia nitakwambia, sio leo wala sio kesho. Ila kuna ujumbe ni mwingine kaniagiza.
Sema, usihofu baba, ongea.
Ujumbe ulionipa, mwambie mzee Kamba Tatu aninunulie dera. Na mimi nikamwambia ondoa shaka, yule mzee kwa anakupenda, hilo neno halipingwi.
Dera tu.
Dera tu ndugu yangu.
Kama kuna jambo lolote lingine sema Bwana Juma, manake wakati huu sasa ni wa moto moto kuyatengeneza haya majambo. Na wewe unajua mimi niko peke yangu hapa. Kisha yule mtoto ndio maana mimi nilimchagua baba. Dera ni vazi la heshima.
Watoto wa siku hizi wote visuruali vyao vya umu. Mimi sitaki mtoto wa aina ile.
Yule mtoto kaleleka.
Sasa ili bwana lisikupe shida, sio dela tu, hata wewe inabidi upate balagha kidogo, sababu umehangaika kwa ajili ya jambo langu baba, sivyo ndivyo?
Ah. Hadi usikonde.
Haya haya, usiwe na shaka baba, nisubiri kidogo.
Ah. Sawa mzee wangu.
Ah, Mungu asante, mimi nitapata mwenza sasa hivi. Halo, halo, mwanangu Masozi, nakuomba uje hapa nyumbani haraka kidogo. Ah, najisikia vibaya. Haya haya, asante mwanangu. Haya mama, fanya haraka kidogo. Haya,
Hodi.
pita.
Kulikoni
Ah, mwanangu, nimeamua kukuita hapa leo kwa dharura, kwa sababu hali yangu naona imenibadilikia ghafla. Nahisi kama nina kivimbe kidogo tumboni, sasa kinanisumbua sana. Nikaona ni heri nikuite mwanangu.
baba? Mimi mwanao unajua kabisa shughuli zangu ni nyingi, mara niko hapa kijijini, mara nimesafiri. Ipo siku utanipigia simu, mimi sitakuwepo. Hali ya kuwa wewe unajua toka mama afariki, huu ni mwaka wa pili sasa, na hutaki kukubaliana na matokeo. Kwa nini baba? Wewe sasa hivi ushakuwa ni mtu mzima, unahitaji kupata mtu wa kukusaidia humu ndani, na hali yako kila kadri siku inavyokucha inazidi kuzorota. Baba, hebu kubaliana na hali halisi.
Mwanangu, kweli kabisa unayoyasema, najua kwamba toka ameondoka mwenzangu ni miaka 2, na sio kama sina wazo la kutaka kuoa. Nakumbuka nimeishi naye miaka 37, hatukukwazana hata siku moja. Hili linanifanya niwe mzito sana katika maamuzi. Nataka kweli kuoa na inanibidi nichunguze sana katika kupata mke, isije nikaoa kama unavyotaka, lakini yakaja kuwa matatizo. Badala yake nikaingia katika huzuni kubwa kuliko ya awali. Hicho tu mwanangu, lakini Nayo maamuzi hayo.
Baba, hilo ni tatizo lako sasa. Yache yalopita, tuangalie sasa mbele. Mimi nakuahidi baba, yeyote atakayeishi naye ndani na ukaamua kumuoa, mimi ni mama yangu. Tafadhali.
Mimi nimekuelewa, lakini jaribu kuzingatia na haya ninayoyasema, ya kwamba itanibidi nipate mke atakayeweza kuvumilia matatizo yangu kwa umri nilionao. Nikichukua mtu tu wa ovyo nitapata tabu, huenda ikawa ni matatizo mpaka kwako. Naomba mwanangu unielewe katika hilo. Si kama sitaki kuoa mimi, nataka, napata tabu, nateseka hapa, lakini sina jinsi. Wacha niendelee tu kuvumilia, na imani kabisa Mungu atanipa mke aliye bora na mwema kama mke wangu aliyotoka, na bora kabisa, ambaye hata wewe utaridhika kwa haya yanayonitokea sasa. Una natanguliza thamani kwako kwa kukusumbua. Nimekuita hapa kwa dhumuni moja tu. Yaliyonitokea nadhani unayafahamu, na si mgeni hapa kijijini. Katika kukaa kwangu nimetafakari sana wapi nitapata mtu sahihi wa kuwa mke wangu, lakini roho yangu imegota nyumbani kwako, na pale kwako kuna binti anaitwa Semeni yule.
Nisemeni.
Basi nafsi yangu imeangukia kwake, lakini kutokana na umri wangu mimi siwezi kumtamkia Semeni kwamba nataka nikuoe, nahisi hatutakubaliana. Naona ni bora sasa nikuite wewe kama mama wa Semeni, tuje tuzungumze juu ya hili, ikiwezekana umshawishi na kumshauri ili nimuoe. Hilo ndilo ambalo limenifanya nikusumbue kuja hapa mama.
Labda tu naweza nikasema kwamba ulioliwaza sio baya sana. Hata hicho unachokihitaji sio kibaya sana, ila kwa sababu wewe ni umeanza kuhofia kwamba wewe ni mtu mzima, labda yule bado ni mtoto, ni msichana, labda anaweza akatoa shida yoyote. Mimi kwa vile ujumbe ushanipa, maagizo ushanipa, basi naweza nikafanya vile pale ninapoweza. Jibu lolote litakalotokea, liwe zuri liwe baya, nitalifikisha, kwa sababu mimi najua nakujua sana muda mrefu mzee wangu, najua kwamba wewe uko vipi, na wala sikutegemea unaweza ukawaza kitu kama hicho kuja kwenye familia yangu, sikutegemea. Naweza nikasema ni jambo zuri, sio baya, ila kwa mimi kama mimi mtu mzima mwenzio, nitazungumza naye basi, kama jibu ndio au jibu hapana, naweza nikakufikishia.
Shama.
Marahaba mwanangu.
Baba,
Ndio.
Kazi zako nishazimaliza huko ndani. Mimi nataka kurudi nyumbani. Toka nilipotoka usiku sijamwacha mtu yoyote wala sijaaga. Kwa hiyo sijaacha maagizo kifupi. Kwa hiyo nilikuwa naomba niondoke.
Watu wengi mara nyingi wanasema kuzaa sio kupata, ile itokee tu kama bahati mbaya.
Ni kweli kabisa.
Mimi nilipozidiwa nikampigia simu binti wangu, amekuja kaniwekea vizuri vitu vyangu ndani, na ndio hivi namuona anaaga kwenda nyumbani. Mimi mama nikushukuru kwa msaada wako. Wenzangu wengi hawafanikiwi namna hii, lakini kwa hili ulilolitenda niseme tu alhamdulillah. Wewe nenda salama ukaendelee na majukumu yako.
Mama, mimi naondoka.
Oh. Haya, sawa, karibu tena.
Oh, bye.
Haya haya, sawa.
Bye.
Haya, utawasalimia.
Kumbe mwanao alikuwepo. Ah, bwana wewe umepata mtoto. Unajua mwanao mimi nampenda kitu kimoja, mstaarabu sana. Alafu mwanao ana heshima sana. Pale bwana umepata mtoto. Useme tu lingine. Lakini hata ukiachilia hivyo sasa, mzee kamba tatu. Sasa shida kama hizi sisi tupo pale karibu. Ungekuja angalau hata ungesema kwamba tukufanyie kazi hizo ndogo ndogo, tungefanya. Sasa yeye mpaka kumsumbua mtoto atoke huko kwa mume wake aje hapa. Wewe uone kama umemsumbua wakati tukiangalia tupo tu. Mimi kwa mfano kama mimi nipo tu. Hata mimi ungeniambia sasa nikusaidie hizo kazi ndogo ndogo, ningekusaidia. Sasa sijui wewe ulionaje au ukaona mpaka mwanao aje.
Ni kweli una, lakini binadamu wana mambo yao. Unajua kabisa kipindi kirefu mimi hapa sina mke, na watakapokuona umekuja wewe utakuja kwa nia moja nzuri sana, lakini kwa binadamu wa kijiji hiki watatengeneza nia ingine ya pili.
Mzee kamba tatu, ukiangalia macho ya watu utafanya ya kwako. Angalia ya kwako linaendaje, fanya kile unachokiweza. Lakini ukisema tu uangalie watu, watu wa kijijini hapa tushawazoea. Kuzungumza maneno hata yasiyokuwepo ni kawaida yao.
Ni kweli, lakini binadamu ameumbwa na huzuni. Watakapokuja kunitengenezea jambo ambalo mimi sijalitenda, kwa kweli nafsi yangu haitaridhika. Nimeishi kijiji hiki muda mrefu, sijapata hata siku moja kutengenezewa kashfa ya aina hiyo, na hili ndio linanifanya kila tatizo mimi nimuite mwanangu. Kuna kitu kimoja, wazee wa siku hizi wakiharibu jambo wanakuambia umri namba, wanasahau kwamba akili nayo inabidi ielekee kwenye utu uzima.
Walisema hayawi, sasa yamekuwa. Walisema hayawi, sasa yamekuwa. We acha. Sio kwa kuzula huku leo. Lakini nimezoea na faida yangu nimerudi nayo bibi.
Yaani mamdogo unaonekana una bonge la kitu.
Bibi twende huku bwana, wewe twende ndani.
Mamdogo
Natamani ungenipepelea yani. Hapa mtashindana na upepo. Twende ndani ukafanye kazi yako. Wewe.
wewe utakuwa na kitu wewe. Wewe sio kawaida.
Wewe acha tu. We, hatari, nipepelee kwanza.
Una ubuyu mzito.
Maana jambo hili nilionalo hivi sio mchezo.
Mdogo.
Hatari. We acha. Maana sio kwa kutembea huku. Aye.
Niambie mamdogo, maana unaonekana una ubuyu.
Hatari. We, huyu nakwambia mchachu hauna hata sukari. Vipi huko?
Uko safi tu kama unavyoona pale, chakula nimekalia.
Sasa nikwambie shoga yangu. Mama tembea tembea zangu, namuona mzee kamba tatu huyo. Afadhali nimekuona, nikasema na mimi naona afadhali nimekuona shemeji yangu. Mimi naona mazungumzo hayo tukazungumzia nyumbani. Nikamwambia haina shida twende. Oh, mpaka nyumbani.
Ulichoniitia babu? Oh bwana, nimekuita kwanza, samahani kwanza. Nikasema haina shida. Bwana, mimi katika kukaa kwangu huku nadhani wewe unajua nimekaa muda mrefu kama nilivyo mwenzangu alivyotoka, nikasema nalifahamu hilo. Kwa hiyo katika kukaa kwangu nikaa naangalia angalia, angalau naangaza macho, lakini jicho langu limeona pale kwako. Nikasema jicho hilo limeona kwangu kuna nini? Akasema bwana, mimi nimemwona mtoto. Nani huyo mtoto? Bibi ya Semeni. Nampenda sana, na sio kumpenda tu, mimi nataka nimuoe. Kwa sababu nimeona hivyo, akwambia nimetuma kabia watu hawa walete majibu huku, wapeleke kule, hawarudi. Wakija huku labda angalau watapelekewa majibu, hawapeleki. Kwa akaona isiwe tabu, bora aanze kwangu, kwa mimi mama mzazi niafikishe. Nikamwambia hiyo imefika, hiyo imefika. Upo bibi? Shi, sasa kuniangalia hivyo kama ugomvi, shida gani?
Na mdogo, mimi nakuheshimu. Tena nakuheshimu kabisa, nakuheshimu. Unajua nakuheshimu. Hata siku moja sija kukuvunjia heshima. Na light kama haya maneno angekuwa anaongea mtu mwingine, nisingethubutu kukaa hapa na kumsikiliza. Wewe ndio mzazi wangu uliobakia. Kwa hiyo tafadhali naomba usije kusababisha nikakuvunjia heshima mama yangu. Hivi mimi na umri wangu nilokuwepo nao nikaolewe na yule mzee kamba tatu? Mimi wanaume sijawaona. Ina maana kijiji chote hichi hamna wanaume wa kunioa mimi, kamba tatu peke yake. Eh? Na wewe kila siku unanisikia Jafari, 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 Jafari. Hai, kamba tatu na Jafari wapi na wapi? Sitaki.
Mwanangu, watu walishasema kabisa wahenga, mtoto alilelewa vizuri ndio yule huwa anadamka alfajiri, anawahi kisimani, anachota maji yaliyotulia. Sasa mwanangu, wewe pale unaenda kuchota maji eh? Yule mzee anakutisha nini? Uzee kitu gani eh? Ukiangalia mzee ana kazi gani? Sasa mkienda ndani, wewe hapo mmekaa mna kazi ya kucheza cheza, mmelala eh? Hana kazi aina yoyote. Na ukiangalia hata hivyo mwanangu, pale chenchen zipo, usimwangalie vile, ana vibanda vyake mjini, kodi hazisumbui, kila mwezi naingia. Kwa hiyo ukienda pale mwanangu, kazi yako kiwalo kiko wapi? Umevaa, umesugua mguu wako, una shida. Wazee kama wale ukikoa tu kashafika. Eh? Haya, unakatalia nini? Uzi wako unabeba ugongoni au unautisha kichwani? Eh? Bahati hiyo mwanangu. Yaani laiti kama angekuwa narudi utotoni mimi ningekuwa msichana. Yaani sidhani hata kama yule mzee angehangaika. Mimi bwana ningekuwa nishaenda. Ah.
Mamdogo, kama mzee kamba tatu amekutuma, mwambie mwenyewe hayupo. Simtaki, simpendi na wala sitaki kumsikia. Sasa kampe hizi taarifa. Naomba ukamfikishie kama nilivyokuambia, usije ukakopesha maneno. Sitaki kusikia kidudu mtu kinachoitwa kamba tatu.
Sasa yule kama unapelekaje mimi? Sasa ukikataa namba wenzetu tunawahi. Ukiangalia sehemu yenyewe unaokaa hapa kijumba chenyewe cha ulisi. Tena ulisi wenyewe hata ungekuwa kwangu mama yako. Unategemea nini? Hivi kuna mtu anaweza kaamba ugali njoo ule afu ukakataa? Ha.
Ah. Nini?
Niambie.
Vipi huko ndugu yangu?
Nipo mama.
Wewe usionekane.
Ah, mbona mi nipo?
Wiki yote sikuoni ndugu yangu, au umefichwa?
Ah, wapi? Mi nipo sana tu. Si unajua tena mishemishe zetu kijijini.
Nimetafuta kijiji kila nikipita sikuoni mwanangu. Hadi kwenu natia timu wangu zone hamna mtu.
We nyumbani hujaja, ungekuja ungeniona vizuri.
Ila da. Ila wangu na maagizo yako muda mrefu unajua ulipo ndani ya moyo wangu. Nikashinda kukwambia yani.
Wewe tena. Haya, niambie ujumbe gani?
Sasa utayakubali.
Mimi tena nashindwa kupokea ujumbe kutoka kwako. Niambie, inategemea na ujumbe wenyewe. Kama mzuri na upokea tena kwa mikono miwili.
Da. Na maagizo kutoka kwa mzee Kamba Tatu.
Tunajua yule mzee hapa kijijini tangia kufiwa na mkewe, yani mzee hana hata uhuru yani. Kwa hiyo ndo mzee kama kanitafuta mimi. Bwana Juma nakuomba hala hala, nenda kamfuate Bi Semeni, nataka nimuoe. Nilikuwa nikakaa. Ila kwa jambo la ndoa jambo la muhimu, kaona mimi nafika na nitamwambia. Ndio maana siku zote za wiki zote nakutafutani kwa sikuoni, ujumbe wangu ulikuwa ni huo.
Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa wale walioagizwa, sio?
Semeni, mkubali yule mzee yule na hela yule mzee yule.
Wewe akili una. Kwa hiyo mimi hela itanisaidia kitu gani? Eh? Hiyo hela ya mzee Kamba Tatu mimi itanisaidia nini? Mimi nina mahusiano yangu, nina mpenzi wangu, ananipenda na mimi nampenda. Siwezi na sitaki kuolewa na huyo mzee. Kwanza sijawahi kukaa na kumfikiria hata siku moja. Kama vipi wewe tafuta hapa kijijini mwanamke ambaye anafaa kuolewa naye mpeleke. Au kama vipi hata wewe mwenyewe unaweza kwenda kuolewa naye.
Semeni. Sasa neno gani unaliongea hilo? Kwa sababu sasa ungesema mimi sitaki kuna maneno yao unaniambia mimi kama hayo.
Wewe si unataka hela? Nenda wewe ukaolewe ili uzitumie hizo hela.
Kwa basi pita zako nenda.
Wewe bwana Juma. Vipi mbona umepoza upo upo tu? Kwani leo una nini? Unasumbuliwa na nini baba? Sina na wewe ndugu yangu. Au unaumwa? Au unasumbuliwa na maradhi ndugu yangu? Nianze kwenda kuchimbia mizizi.
Unajua nini mwanangu?
Bisho huyo. Jeje. Na wewe mbona umefika unakaa tu unapoza, unasumbuliwa na
Da, kuna harakati zangu naziwaza hapa da.
nini? Harakati zitakuua baba. Usiwaze sasa, hebu achana nazo. Sawa? Narudi kwa wewe Juma. Niambie ndugu yangu wewe.
Unajua mwanangu, hapa kijijini unaweza kupata bahati ya kupendwa afu usijijue kama unapendwa.
Unamaanisha nini?
Unamjua yule Semeni yule?
Yule Semeni ambaye anaishi na mama yake mdogo, yule white white cheupe cheupe mwenye mwili mwili.
Ndio huyo huyo mwanangu.
Semeni gani yule mwenye shepu yule?
Ndio yeye. Da. Unajua bwana mie kuna siku nimekaa zangu pale, mzee Kamatatu akaniita nyumbani kwake. Oya Juma nakuomba njoo, mimi nikaenda. Unajua yule mzee tangu apofiwa na mke wake, yani hajawahi kupata mwanamke. Sasa akataka kupita pita kwake hapa kijijini akamwona Semeni. Kwa kuwa ni mzee mzima au si mkubwa mzima yule. Kwa kuwa kaniona kama hapa kijana kijijini au si? Akaona bwana akanitie yule, kaniombe, yani yangu nataka nimuoe yule dem sio kumchezea. Mimi nikaenda.
Kwa unamaanisha wewe mzee Kamba Tatu ndo kakufuata wewe.
Kanifuata.
Anakuagiza kwa binti Semeni. Maana yake ukamtongozee. Si ndio hivyo?
Ile demu wangu anafeli. Yule demu ni yake afe maskini. Kwa hiyo haiwezekani mzee kama kwao uko kwanza uko mjini, yule mzee ana nyumba nyingi sana. Kaangalia hapa kijijini ana mashamba, shamba ya minazi, ya mikorosho, ya miembe yote ya kwake yeye mzee. Umeona? Sasa wewe ukiangalia, afu mzee ukiangalia sio muuni, yeye hata kama mwanamke kukaa naye, sasa demu hataki. Yaani da.
Aha. Da. Kiukweli mwenye bahati habahatiki. Kwa hiyo ya Juma wewe bwana, Juma wewe. Unajua hivi yule mzee kakuamini kabisa, kakutuma wewe Juma, nenda kwa binti Semeni umwambie 1 2 3. Bwana unajua yule mzee kakosea. Zile kazi angetupa watu kama sisi. Unajua mimi kazi nimeisomea kuanzia darasa la kwanza, nasomea kazi la pili mpaka chuo nimemaliza. Mpaka walimu wa sekondari kuna wanaita wewe Mabuga wewe crazy, wewe Mabuga crazy, nasema yes. Ile kazi bwana za kwetu sisi. Sasa yule mzee angenituma mimi, ile kazi ningemaliza haraka sana. Lakini kwa vile kakutuma wewe, ukisimama kama umegeuka nyuma, ukigeuka nyuma kama umegeuka mbele, hai za kweli nasikitisha. Ndio maana hujafanikisha. Ila wewe Juma nimekubali bwana. Na
Mwanangu hapo nambonda. Swala la pesa. Ah, nambonda mwanangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule mzee mawe hapo pale hela zipo za kutosha.
Babu nimpiga 60,000 60 au 50. Yaani mimi nikitaja neno Semeni, babu anazama anatoa.
Kuna siku ni mida usiku sina mboni shilingi. Nikamwambia babu, bwana Semeni nimeongea naye kila kitu, sema anataka hela, akanunue dela. Kanipa hela mara hizi ya ushenga na ya dela Semeni.
Mami.
Alafu mwenyewe zote nimezipiga.
Basi bwana Juma, mi hapa leo niko na dharura na kazi naifanya. Unajua mimi dalali wa kijiji hiki. Kuna mzee anataka kuuza mashamba kwa bondeni. Kwa hapa nataka niende ndugu yangu nikasaminishe pale nikaongee nao vizuri ili na mimi nipate chochote kitu.
Wewe nenda toka fanya kazi yako dala, lakini mimi na wewe ni mtu mzee. Kuna shida na nenda naye.
Wewe huyo.
Ah, wewe hangaika tu huko mwana.
Juma. Wewe.
Poa bwana, naona kwa dalali.
Wanagwe.
Acha.
Baba.
Da.
Hai, shoga yangu.
Niambie mdogo wangu.
Safi kwema.
Kwema za kwako?
Safi za kuadimika.
Ah, mimi nipo mdogo wangu.
Hauonekani dadangu.
Mi nipo, wewe tu ndo uonekani, maana wewe mishemishe zako kama kawaida yako.
Na kweli umejaa tele. Hivi taarifa za kijijini kule kwa unazo?
Ah, mi sina taarifa yote, labda wewe mdogo wangu ndo uniambie.
Asha anarudi.
Sawa, mwache arudi, si kijijini kwa anakuja kusalimia.
Sio hivyo anarudi kijijini kwako kusalimia. Asha anarudi kuja kumchukua wewe Jafari wako.
Jafari wangu? Jafari wangu mimi anahusiana vipi na Asha mpaka Asha atoke huko mjini aje kumchukua Jafari?
Hivi taarifa za kijijini kweli hapa hauna? Kwamba Asha na Jafari ni wapenzi?
Hilo haliwezekani. Tena haliwezekani hata siku moja. Sema nyinyi watu wa kijiji hiki mlivyokuwa wambea, mnataka muwe mnapekua pekua kila kitu kinachoendelea kwa Semeni, ili mradi tu na nyinyi mpate kuonekana kijijini mpo. Mimi sitaki umbea wa hivyo. Umenielewa sijui? Huyo Jafari unamsikia hawezi kuniacha mimi wala mimi siwezi kumwacha Jafari. Hapa ndo kafika. Jafari yuko hapa. Sio mimi wala sio Jafari. Sasa huyo Asha anaotoka huko eti anakuja hapa kumchukua Jafari, hiyo imekwisha. Hakuna cha Jafari kuondoka wala Jafari kwenda kokote. Na hamna mtu asiyojua kijiji hiki kama mimi Jafari ndo mpenzi wangu, ndo mchumba wangu. Yaani leo kesho tunaoana. Upo?
Na inavyosemekana una ujauzito wa Jafari.
Swala la ujauzito wangu wewe linakuhusu nini? Ujauzito ni bebe mimi, kuwashwa uwashwe wewe. Mimi sitaki mdogo wangu. Tena naomba siku nyingine ukiwa unatoka huko kwako na hizo njwagalati zako usije ukaniletea upuuzi kama huo. Ukiniona mimi, yani binadamu mimi ukiniona, utavothubutu kunisimamisha uwe na mada kamili ya kuongea. Sio upuuzi huo uniletee mimi. Sijui unanielewa? Ukome. Tena unikome, unione hivi hivi semeni mimi hapa kijijini siingiliwi kwa staili hiyo. Na kama ulipanga mimi niachane na Jafari kwa sababu ya mipango yako wewe na wanakijiji wenzio, imeisha. Siachwi mimi wala Jafari achiki. Upo?
Amba kweli asisikie la mkuu huvunjika guu. Wanaume wanasoga kibao lakini hawana hata kile wanachotengeneza kwao.
Mzee kama tatu.
Oho, hali yako kwema?
Sasa lala kama safi sio.
Karibu. Karibu kae.
Asante sana mzee wangu. Bwana mzee wangu naona hapo uko bize sana. Hongera na pole pia. Bwana mzee wangu, umguu ni wako.
Ehe.
Sasa mimi nimekuja na mambo yangu, lakini haya mambo yanakuhusu wewe. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Tulia hivyo hivyo kama moja. Hapa bwana kuna habari zimenifikia. Nasema the break news kwangu mimi. Suna Bwana Juma sijui umempa kazi na hisi. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Umempa kazi eh?
Naam.
Sasa yule bwana Juma kanipa habari kwamba wewe umemwagiza kakutongozea yule binti yule Bisemeni. Kuna je, ni uongo ama kweli?
Hebu endelea kwanza.
Hapo hapo. Bwana yule Juma kaja kanihadisia. Kaniambia bwana yule mzee Kamba tatu kanipa kazi. Nikamuuliza, si unajua yule bwana Juma ako yake ni pana nzito lakini kuibana hawezi. Muda wote kamba inaning'inia tu nataka kudondoka. Akaanza kunifunulia yote.
Balo la kwanza, la pili, la tatu, mimi namsikiliza tu. Anafunguka, mimi namwangalia mzee wangu. Kama unavyonijua mimi. Kaanza kusema bwana Mabuga, mimi bwana yule mzee kanisumbua, ananiagiza kazi, nikamtongozea yule demu. Oh, nimeenda nimemtongozea, lakini demu mwenyewe oh anataka ugaigai, sijui na nini kama. Nikasema bwana Juma, tulia kwanza, nielezee taratibu. Usiende haraka haraka, hizi ni habari nzito. Akaniambia bwana, yule mzee kaniagiza kwa Bisemeni niende kule nimtongozee. Nikamwambia ikawaje? Akasema bwana, yule mzee mimi nataka nile hela zake. Yaani usimuone Juma yule yupo kwako kimaslahi. Maana nasikia huku unauza mashamba, unauza sijui minazi, sijui nini. Yule Juma anachungulia. Akiona tu umeingiza pesa, anakuja kwako. Mara analia shida, mara anataka uwe ndugu yako. Nasema huyu Juma huyu mzee atamkuta walo huyu mzee wa watu huyu mzee. Sasa alivyoenda kule, kwa taarifa nilizonazo na Juma kanithibitisha kabisa ni za ukweli, na mimi nimezithibitisha kwamba yule binti yule Bisemeni kakukataa.
Habari hizi una uhakika wewe?
Mimi tena uhakika 100%, kwa sababu kasema yule binti hakupendi. Kwanza utampa nini? Mzee umezeeka, mzee sasa hivi unaimvi mwili mzima, mzee sasa hivi hata ukiongea udenda unakutoka. Mzee wewe utampa nini? Mzee unavaa miwani huku pembeni umefungia kamba. Mzee huna uwezo kumlizisha yule, ni bado damu changa, wewe umezeeka. Mzee hata kumkumbatia yule binti huwezi, mpaka ufungie kamba. Nikasema Mungu wangu, huyu binti kwa nini anamdhalilisha mzee wa watu huyu? Anataka nini hapa? Lakini nilichogundua yule bwana Juma hajui kuongea.
Navyomuelewa mimi, Juma ni kijana mmoja raimu sana, lakini wakati mwingine naamini ya kwako. Kwa sababu gani basi? Ili habari nilimwambiwa iwe ni kati yake yeye na mimi, ni siri yetu.
Sawa sawa.
Wewe umejuaje?
Kanipa Juma huyo huyo alomwagiza.
Juma huyu.
Si ndio ulitaka uwe mshenga wako? Huyo huyo ndo kanipa taarifa.
Sawa, mimi nimekuelewa na umeniambia kwamba we ni mtaalamu, mwalimu wa mambo hayo, halafu professional umesema, au sio?
Sawa sawa.
Basi usipate tabu baba, nitakutafuta.
Mimi kweli mzee wangu.
Nitakutafuta bila shaka, nitakutafuta. Ni kweli Juma hana kaba. Kwa sababu gani? Tuliongea siri na nikamwambia iwe siri, lakini kumbe ameenda kuyatoa huko nje.
Kidia. Japo unavyoona leo sio mkaaji hapa.
Mamdogo mwenzangu, mimi natanguliza samani kwa hichi nitakachokiongea, maana usije ukasema oh, mtoto kaniita sijui na nini na nini. Samahani
Wewe ongea tu, ongea utakavyo.
mamdogo mwenzako, mimi nimekwama. Yaani hapa unaponiona nimeshakanyaga miwaya, mwanao mimi mjamzito, na huu ujauzito ni wa bwana yule Jafari.
Hilo kweli ni jambo la heri, hata tukatai. Lakini sasa wewe umewahi mno. Maana hata kusema tu kwamba labda ukae vizuri angalau bado tayari ushabeba. Jamani, hata kusema tu angalau usogeze sogeze muda mwanangu. Haujakucha tu tayari ushachukua. Japo watu wanasemaga kwamba siri ya mtungi jua ikata. Wewe pale ushamjua kindani kabisa.
Na mdogo, sasa hapo cha ajabu kitu gani eh? Kwani mahusiano yangu mimi na Jafari yameanza leo au jana? Wewe si unayajua? Na hakuna cha ajabu hapo, kwa sababu kila kitu nakifahamu. Alafu mimi na Jafari tuna malengo, kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na shida yoyote katika hili. Na hapo unavyoniona, ilikuwa nimalizane na wewe nikamalizie kwa Jafari.
Mimi sikatai kweli una malengo na Jafari. Lakini sasa hayo malengo hayo huwa atakiwa angalau msogeze muda, malengo yatimie. Maana tu angalau tungefunga hata kile cha kimya kimya tu.
Lakini tu asubuhi tayari umewahi. Mama K. Haya, uko kwa Jafari huko? Saizi umesema ndio unaenda huko. Na mimi leo unavyoniona hapa, huu sio mguu wa kukaa huu. Mguu wa kung'oka hapa nyumbani. Na misele yangu. Nataka nitoke. Utarudi saa ngapi kwa Jafari? Au ndio ukienda jiji?
Aka. Mimi hata silali. Naenda tu naongea tukimalizana narudi zangu nyumbani.
Sasa kama una cha msingi hapa leo. Hapa funga kufuli pale, jioni tunakutana.
Hai.
Salimia. Ukienda kumsalimia baba K.
Safi tu. Najisikia amani, najisikia furaha. Yaani kiufupi na enjoy kuwa na wewe. Mpaka najiuliza kwa nini hatukujuana mapema.
Ah, kweli hilo la kujuana mapema hilo.
Eh,
Sahihi.
ete.
Mwambie.
Sema nini baby? Nina taarifa njema. Mbona kama unaogopa?
Ah, kutokana na taarifa njema, sina wasiwasi. Mi napenda taarifa njema.
Kama una wasiwasi hivi. Ngoja nikupime.
Safi tu nini sasa?
Mbona kama moyo unakimbia?
Mbona nakimbia? Mbona uko ngangari hapa? Unasikilizia tu.
Kuna mtoto anakuja.
Mtoto anatokea wapi?
Sio huko bwana. Hapo. Ndio.
Kitumbo ndio.
Hiyo ndo zawadi yako niliamua kukuletea.
Zawadi nzuri. Zawadi nimeipenda.
Kweli. Nimefurahia.
Unajua hapa kijijini washikaji zangu wote wana watoto.
Kasoro wewe tu.
Kwa mimi tu. Jamani, nimerogwa au vitu gani?
Sana wewe sasa hivi kwa kuwakomesha yani. Huambii chochote. Unakaa zako kimya. Afu anashangaa siku tu umebeba mtoto unapita naye kule kijiweni kwenu.
Mtoto anaenda kukulia tauni.
We,
Huyu anaenda kukua tauni, anaenda kuzaliwa huko huko.
tunahama kwa hiyo.
Unajua rangi yako sio ya kukaa huko. Rangi ya Afrikasti kabisa.
Mimi nashukuru, nimefurahi kwa kuwa jambo hili umelipokea vizuri, umeonyesha kulikubali. Kweli niseme tu asante kwa hilo mpenzi wangu.
Sana sana. Asante Mungu.
Ila mimi kuna kitu kinanichanganya sana.
Shaanza sana hizo. Kitu gani?
Kuna huyu mzee huyu anaitwa mzee wa busara, mzee Kamba Tatu. Kikweli ananivuruga sana akili yangu. Yaani haishiwi maneno, useme ninakupenda, mimi nakuhitaji, nataka nikuoe. Yaani maneno yamekuwa mengi, alafu sio yeye tu. Mpaka amejaribu kuwatumia na watu kunifikishia hizo taarifa.
Ni huyo tu kwa sababu umemkataa, unakubalia pia unakuwa namna gani? Sawa. Sasa mzee kama yule ataka kukuoa wewe binti wewe. Si maajabu haya.
Umeona? Mimi mwenyewe nashangaa. Ujana wake aumalizie wapi uzee aniletee kwangu, wakati mwenyewe nimetulia hapa na mpenzi wangu.
Siku afe juu ya kifua yule unamfukia yule ndani.
Hatari, umeona?
Sawa. Sasa semeni twenzetu geto basi. Tupitie kwa ridhaa pale, chukue mazaga, mchele nini leo ukapike.
Sawa, basi.
Ukakaange leo. Kwa hivyo kwenda hivyo yule mzee wako yupo.
Basi.
Mzee kamba tatu. Mzee, nimekuja na jambo zito sana ndugu yangu.
Jambo gani Bwana Juma? Wewe unapokuja kwangu Mungu ana furaha sana, najua unakuja na jambo zuri, pengine ni majibu yawe mazuri au mabaya, wewe ongea. Kubaliwa au kukataliwa ni jambo la kawaida tu. Kuna lolote kutoka kwa Semeni?
Jambo sio swala kusoma semeni. Sababu mimi nina matatizo nyumbani kwangu pale. Na mwanangu wa kike anaoma, tangu jana usiku homa imemshika kweli yani mzee wangu. Kwa hiyo maana ngoja kwako hapa, wewe ndio mzee wangu wa karibu. Nikaona bora uje unisaidie kiasi kidogo chochote cha pesa ili nipate mwanangu nimpeleke hospitali.
Ni kweli kabisa, lakini nahisi kuna jambo umelikosea. Inawezekana kabisa ukawa muongo usiyekuwa na kumbukumbu. Bwana Juma, mimi nimekutuma wewe nipelekee salamu zangu, ukakubali na ukaleta majibu kweli umeenda, lakini yule binti anataka kidela. Mimi nikawa sina shaka katika kutoa pesa ya dela. Nilikupa dela, na kama una kumbukumbu nikatoa tena na pesa nyingine, nikakwambia hii baba ni balaghamu, unatembea tembea wewe. Kumbe wewe bwana kule ufiki na wala salamu hujapeleka. Leo umekuja na tatizo hili, ikiwa lile tulepesi langu umeniongopea, na hili inawezekana unaniongopea. Imani yangu kwako sasa inapungua, ila mahusiano yangu mimi na wewe yako pale pale. Ili nikamilishe hili sasa, we bwana kamwambie mkeo aje na mtoto hapa, mimi nitampa pesa, atakwenda hospitali, wala sio za deni.
Mzee, kweli mimi naomba unisaidie swala hili kutokana na mwanangu, hapo angalia mke wangu mpaka akija huku ni muda utazidi kwenda, mwanangu yule anazidiwa sana. Mimi nakuomba mzee wangu unisaidie swala hili. Hayo mengine tutakaa siku tutaongea, hata baadaye tutaongea mzee wangu.
Hilo nalitambua, ndio maana nikasema kamwambie mkeo aje hapa na mtoto, hata ukipatana naye njooni wote, mimi nitampa pesa, yeye ataenda hospitali. Hili lisikuvunje moyo, mahusiano yangu mimi na wewe yako pale pale. Tukikutana kwenye kahawa, utakula kahawa hata pipa baba, mimi nitalipa. Na haya tunayoyazungumza yabaki hapa hapa kuwa mimi na wewe, usiyatoe kwa mtu mwingine yoyote, ni siri yetu, ili mahusiano yetu yaende vizuri.
Vipi mume wangu?
Yaani mke wangu hata sielewi yani.
Mbona umekuja huko hivi?
Nimeenda kwa yule babu mzee kamba tatu, ambaye ananipa shida zangu. Babu yule anakataa kutoa, anambia wewe unajua mimi msanii, si tutamuongopea. Yaani hapa da.
Kwa hiyo sasa
Ila alichosema yeye mpaka twende wote ndo ataamini. Ila lakini hela anayo.
basi sawa, twende.
Poa, sianika nguo zako tuondoke sasa tumwahi.
Habari za wakati huu?
Salama tu.
Shikamoo baba.
Marahaba. Pole sana matatizo. Hapa sasa nimeamini. Lakini hivi hivi nisingeamini.
Umeamini nini baba? Ni nini ulichomwaminisha baba?
Haya, kwamba mtoto anaumwa.
Ndiyo baba, mwanangu anaumwa.
Sawa sawa. Pesa hii mama, eh?
Asante.
Utampeleka mtoto hospitali.
Asante baba.
Ila kama kutakuwa kuna kitu chochote kimepelea au kinatakiwa, utakuja kunifahamisha. Hapana, hapana, huna haja ya kupiga magoti. Tena uje wewe mwenyewe na sio huyu bwana.
Sawa baba.
Haya, nenda kamhudumie mtoto.
Samahani sana Semeni, najua nafsi yako inaumia sana, na kama sijakosea basi nimeuchoma moyo wako na kitu kenye ncha kali. Nadhani sijawahi kukuambia kwamba umewekeza sehemu ambayo tayari imeshawekezwa.
Baby, najua nitakuacha katika wakati mgumu sana, lakini lazima nifuate hii fursa. Lazima nipambane, na katika mahusiano lazima mimi naye wote wawili tupambanie haya mahusiano ambayo tunayo, na hii ndio njia mojawapo. Kwa ninachokuomba baby, kunjua moyo wako ili mimi niweze kwenda salama, niweze kufanikiwa ninachokifuata, kwa sababu unajua haya mahusiano yaani hayawezi kwenda hivi hivi tu, sijui unaelewa baby. Kwa hiyo ninachokuomba tu Unjua moyo.
Sawa, mimi nakutakia tu safari njema na uende ukafanikiwe hicho unachokifuata, isipokuwa kitu kimoja tu, mazoea. Asha, nimekuzoea sana, yaani sipati picha usiku wa leo, sijui nitakuwaje. Mazoea na taabu Asha, yaani unaniacha kipindi kigumu sana, msimu wa baridi Asha.
Hivi nikisema mazoea mimi nimekuzoea sana. Mimi hapa na safari ikianza nawaza, nikifika ndo nitakuwa na mawazo. Mpaka nizoee hali ya kuwa peke yangu. Itachukua muda mrefu sana. Ila sasa tutafanyaje? Lazima tufanye maisha mengine yaendelee. Alafu kingine baby, mimi kule nikipata tunapata wote. Unaelewa? Nikifanikiwa, Mungu akijalia nikafanikiwa, lazima nitakuja na wewe nichukue twende mjini. No, kwa sababu najua katika upambanaji wako, wewe ni mwanaume mpambanaji sana. Kwa hiyo naamini nikiwa mimi natafuta na wewe unatafuta, tuko sehemu moja, tutapambana na tutafanikiwa. Kuna muda lazima uumie ili upate furaha ya muda mrefu. Kwa hiyo ni mapito ya muda mfupi tu, mpenzi wangu.
Sawa, mimi nakutakia tu safari njema, ila japokuwa
Nini? Japokuwa ni
haya mazoea mabaya sana.
Bwana leo nini? Wewe ni mwanaume bwana, tukao ujikaze, sawa? Halafu kingine baby, mimi huko ninaenda, lakini utakuwa kwenye moyo wangu. Kwa hiyo nachoomba na wewe niwe kwenye moyo wako, kumbuke mapenzi yangu, kivuli changu kitembee na wewe popote pale unapoenda. Ila sitopendezwa nikisikia kwamba una mahusiano mengine mapya. Ufikirie kwanza tulipotoka ni wapi. Alafu hiki ni kipito cha muda mfupi sana, kwa hiyo yasikufanye ubadilishe mawazo yako juu yangu. Kwa sababu mimi binafsi wewe utakuwa kwenye moyo wangu. Naondoka na upendo wako na nitarudi nao. Kwa hiyo nakuomba na wewe unitunzie upendo wangu.
Sawa Asha, ila hiyo ni kwa pande zote mbili, hata wewe uko unapoenda mjini huko kuna mabosi huko. Yes. Huko si ndo hapo akina nani, sio akina Chief Kiumbe, sio akina nani
Sio kwangu. Haiwezekani hivyo. Yaani wewe uko kwenye moyo wangu na hamna mwanaume atakayekuja kusawa sehemu yangu. Ni wewe tu peke yako. Sawa.
Kweli. Sawa, lakini safari njema. Natamani nipige bonge la mvua uende kesho.
Mambo ya baadaye kesho tena. Haya baby.
Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo Jafari? Kwa nini hukuniambia mapema? Mimi naiweka wapi sura yangu? Sura yangu naiweka wapi mimi? Ah, mamdogo. Namwambiaje mamdogo?
Semeni, huyu ni mwanamke wangu wa muda mrefu, ila sijawahi kukwambia tu, ndio kosa langu. Ila alienda mjini, kwanza sikujua kama anaweza akarudi kipindi chote hicho na kuja kunichukua tuende mjini.
Sawa. Lakini je, vipi kuhusu ujauzito nilobeba?
Vipi kuhusu huyu mtoto wako aliokuwa kwenye tumbo langu? Ina maana mimi ndo basi unaniacha Jafari, nabaki peke yangu na mtoto wangu. Mbona mimi sijakukosea? Mimi sijakufanyia chochote kibaya Jafari. Kwa nini unilipize kwa haya yote? Ninamshukuru Mungu. Asante. Asante kwa yote ulionitendea. Ila sikutegemea. Sikutegemea kama ungenifanyia hivi. Mbona mimi sijawahi kukukosea? Mbona sijakufanyia kitu kibaya zamani mimi? Kwa nini wewe unilipe haya?
Siwe niacha kulia. Sawa, hapa hamna msiba. Sijui umenielewa.
Nashukuru. Asante sana kwa yote ulionifanyia. Lakini pia naomba unisamehe kwa kipindi chote tulichokuwa pamoja. Kama nilishawahi kukukosea. Mimi naamini Mungu yuko tena pamoja na mimi. Atanilipia tu. Najua atanilipia. Asante.
Semeni mwanangu. Maana toka ufikia hapa wewe kulia tu, kulia tu. Haisaidii hiyo mama. Kama kuna tatizo basi niambie. Mimi nijue napambana nao vipi. Lakini kama ukilia hivyo mwanangu, wala hata haisaidii. Shida ni nini?
Mdogo Jafari.
Jafari. Jafari ukakupiga, kakuacha hajaenda naye mjini au ni nini?
Jafari hajanipiga, lakini Jafari alichonifanyia mimi sijategemea kabisa mama mdogo. Kwa nini anifanyia vile wakati mimi nilikuwa nampenda mimi Jafari?
Kazi mama. Maana wewe hapa nyumbani sema vitu vyote lakini usitaji na Jafari. Hata kama ulikuwa usingizini unaamka mwanangu. Wewe Jafari ndio ulimwona kila kitu kwako. Kwako Jafari top. Mtu asemikingia kisi Jafari. Ah, Jafari huyu mtikisiko wa moyo wako mwanangu. Nyongo mkaliaini. Ah, kakufanya nini mwanangu?
Jafari amenisaliti. Sio kwa nini ameamua kunifanyia hivyo. Sijui. Mimi sijamkosea chochote mimi Jafari. Mimi nilikuwa nampenda, mimi namfanyia kila kitu, lakini Jafari amenisaliti, ameniacha na ujauzito. Mimi nafanyaje mama mdogo?
Semeni mwanangu. Mimi naomba unyamaze. Maana hata ukisema ulie haisaidii. Wakati huu sasa ni wa kupambana. Maana kama ni gizani tulishaingia mwanangu. Lakini ukisema wewe unalia tu, unalia wakati wote, mimi unanipa wakati mgumu sana mwanangu. Mimi hapa ninachokiona, kwa sababu hili jambo lishatokea, naomba uende kwa mzee Kamba Tatu ukamweleze hili jambo, kwa sababu hata nasema imani ilikuwa na hakika mambo yatarajiayo. Kwa hiyo nina imani kabisa yule mzee hakuna kigeni ambacho duniani hakijui, hata kuelewa tu mwanangu.
Mdogo hawezi kunielewa yule mzee. Mimi nimemkashifu kwa kila neno, maneno hata machafu nimempa yeye, mimi hawezi kunielewa.
Si mimi mwanangu, nyamaza. Umenielewa? Mimi mama yako nipo kwa ajili yako. Siwezi kukubali eti kwamba wewe ukaadhirika wakati mimi nipo. Wewe ni mwanangu, naomba uwe na imani na mimi. Ninachokueleza basi naomba unisikilize. Kama ulishateleza basi inatosha, lakini wakati huu sasa tujipange upya. Nenda kwa yule mzee, mimi nina hakika kabisa atakuelewa tu mwanangu. Sawa mwanangu,
Mama mdogo, na huu mzigo wangu, huu mzigo wangu mimi Jafari alioniachia.
achana na Jafari, wewe mwache afanye yake, wewe pambana na kwako. Sawa mwanangu.
Lakini naniuma mama mdogo, mimi nilikuwa nampenda, sijawahi kumkosea mimi hata siku moja. Jafari.
Mzee Kamba Tatu,
Ongea Bisemeni.
naomba unisamehe sana kwa hichi nitakachokiongea. Najua sana kama nimekukosea. Mimi ni mkosefu mbele yako, na ndio maana leo nimekuja kukuomba msamaha babangu. Nisamehe kwa yote niliyokufanyia. Sikujua kama haya yote yatanikuta. Nimeongopewa sana mimi, nimeongopewa sana mzee wangu. Tazama maisha yangu yameharibika, nimeachwa na mzigo, mwenyewe hayupo, amenikataa. Naomba hifadhi yako, nipo tayari kuolewa na wewe. Naomba unipokee mzee Kamba Tatu.
Bana, kaa.
Semeni, futa machozi. Nimesikia kilio chako, lakini kumbuka nilikuhitaji kuwa kama mke wangu na sio kukuchezea. Katika kuonyesha ya kwamba mimi na dhamira ya dhati kwako, nilimuita Juma hapa nyumbani kwangu, nikampa maelezo yote ya maisha yangu pamoja na kuwa anayajua, na kisha nikamuomba aje akusihi kwa upolepole sana juu ya jambo hili. Kwa nini nilifanya vile? Nilihofu juu ya umri wangu. Mimi ni mtu mzima na wewe bado mdogo. Wanasema mapenzi hayana umri. Nilichunguza tabia yako, wazazi wako, nikaona dhahiri kabisa unafaa kuwa mke wangu, na nikathubutu kuongea yale uliyoyasikia. Lakini nilipokutana nawe Semeni, kuna maneno uliyazungumza, nitayanukuu. Ulisema huwezi kuolewa na mimi. Nikakwambia Semeni, mimi ni kama maji. Ukasema kama ni maji basi wewe ni maji machafu. Ndio majibu ambayo ulinipa. Na bado nikakwambia kwamba hata maji machafu kuna muda yanatumika, wanazimia hata moto. Semeni, uliongea ulioongea, nilisema kabisa usimalize maneno mama. Semeni ukaondoka. Lakini nikuahidi kitu kimoja, sitatia ulimi wangu puani tena. Nimefarijika zaidi kukuona ukiwa nyumbani kwangu sasa. Naona kama dhamira yangu imetimia. Karibu sana Semeni.
Asante. Asante mzee wangu. Nakuahidi nitakuwa mke mwema kwako.
Nami nikuahidi tu nimekusamehe kwa yote. Usipate taabu Semeni. Nakupenda sana Semeni.